Mashirika mbalimbali ya kijamii wametoa wito kwa serikali kuwajumuisha vijana na jamii jamii za mashinani ni radhi katika ufadhili na mikakati ya kupambana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Vijana hao walifanya maandamano ya amani mjini Kilifi ili kuhamasisha jamii kuhusu haki zao kama waathiriwa wa mabadiliko ya tabia nchi, wakitaka kushinikiza serikali za kitaifa na wahudumu wa kimataifa kufadhili miradi itakayoweza kusaidia kustahimili athari za janga hilo.
Africa demands climate finance. Africa demands climate finance. Climate finance. Africa demands. Climate demands. Africa demands. Climate demands. Climate Africa. La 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 la. La la.
Kitu ambacho tuna demand out of this is the involvement of youth in the decisions that are made in relation to climate justice, kwa sababu mara nyingi huwa wanahusisha wazee, vijana wanaachwa nje, but tukiangalia wao ndio wameathirika sana na mambo ya climate change. Hawana ajira, wao ndio wanategemewa na familia zao na hawana kitu ambacho wanaweza kutumia kurudisha mapato nyumbani. So tuna demand kwamba every time these conversations are happening on climate change that the youth are involved and their voices are heard. Na si youth peke yake, but hata other marginalized groups that are usually not part of this conversation, including children. Manake tukiwa na floods, tukiwa na kiangazi, wenye wanaumia sana pia ni watoto na kina mama. So we want these marginalized groups to be involved. So we are calling on everyone in their own little way to contribute to this caravan, to amplify the voices of the local communities, kuhakikisha kwamba sauti zao zinafika hata huko kwa COP29. Yale changamoto zile wanakumbana nazo kwa sababu ya climate change zinafikia wenye watakuwa wameenda huko climate change COP29, na saa zile wana make decisions or new commitments for this COP29, watilie maanani the asks ama yale mambo ambayo watu wanahitaji kutoka kwa ground.
We also want to call the next NDCs to implement structural solutions, for instance, the locally led climate finance to be really accessible, to be available to the local communities in terms of implementing sustainable solutions. And also we want green jobs, mostly for young people, to be accelerated. We have various solutions. We want equitable sharing of minerals. For instance, we do not want minerals being taken out of Africa without alignment of our African common position. And lastly, as I close, we also want to see that world leaders are committing and they are strategic in their commitment. And also we demand that towards COP28, we want to see real, tangible solutions.
We continuously advocate for full inclusion and meaningful inclusion. One, for the youth, as we are being represented under the COP. We urge the government and the different stakeholders to support the youth to attend these engagements. Two, under the youth category, we have different categories, and we are happy moment to see PWDs representing the PWDs in the county, because we suffer the most when it comes to the different aspect of climate change and the effects that are happening in the country. So our ask is one, a meaningful inclusion. Two, a full commitment from the developed countries, which bring the aspect of climate change and climate crisis. And the commitment should not be open commitment, commitment with timeframes.